PIDECK TV. 0 to billionaire.
Kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaimarisha maisha yako ya kiroho, vitu ambavyo vinaweza vikainua ama vikaongeza maisha yako ya kiroho ni pamoja na ratiba za mifungo. Ratiba za mifungo zikiwa za kutosha na zikiwa za kueleweka, na ukifanya mifungo kwa namna sahihi, nataka nikwambie level ya maisha yako ya kiroho lazima itaongezeka. Watu wengi sana mnapitia kwenye ukame wa kiroho, unajiona hakuna namna unaweza ukaomba, sometimes hakuna namna unaweza ukapata mafunuo kwenye mafundisho ambayo labda yanafundishwa makanisani, kwa sababu hakuna connection ambayo inaweza ikakusaidia we kupata unachokitaka katika njia ya kiroho. Na kitu ambacho kinaweza kikachangia pakubwa sana kukusaidia ili uweze kuongezeka kiroho, uweze kupata msaada wa kiroho na uweze kuona ukuaji wa kiroho vile ambavyo unaongezeka step by step kwenye maisha yako, kuna swala la mfungo. Na mfungo ni kitu ambacho unakifanya kimwili, lakini kina matokeo makubwa sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu unaamua kuviacha, unaamua kuviweka pembeni, unaamua kuvipotezea kabisa kwa masaa kadhaa ama kwa siku kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna replacement unataka uifanye badala ya hicho kitu. Kwa mfano, tunaingia kwenye ratiba ya mfungo, manake tunaweka chakula pembeni. Sasa kufunga bila kuomba ni sawa na kufanya diet. Manake kuwa makini sana, usije ukawa unafunga alafu unasema niko busy, niko busy, nakosa muda wa kuomba, nakosa muda wa kusoma Biblia, niko busy, niko busy. No, utakuwa tu umefanya diet lakini haujaingia kwenye ratiba kamili ya mfungo ambayo itakusaidia ukuaji wako wa kiroho. Ratiba ya mfungo iko hivi: badala ya kula una replace muda wa chakula na maombi, una replace muda wa chakula na kusoma neno, una replace muda wa chakula na kutafakari neno. Na hiki ndo kitu ambacho kitakusaidia sana, ndo kitu kitakusaidia kipekee kabisa. Tunamtaka Mungu na nguvu zake, tunataka msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Huu ni mwaka umeanza na ni mwaka ambao madhabahu imetamka mambo makubwa sana ambayo tunategemea yaanze kutokea kwenye maisha yetu. Lakini nataka nikusaidie kitu kimoja. Ahadi za Mungu kwa sababu tu zimeachiliwa kwenye Biblia haimaanishi kwamba zitatimia tu kwenye maisha yako kikawaida. No, you are very wrong. Haimaanishi tu kwamba zitajitokeza tu kwenye maisha yako kikawaida. Zipo kanuni ambazo lazima uzifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana nafasi yake ya kufanya, lakini pia na wewe una nafasi yako ya kufanya. Huwezi kusema tu namwachia Mungu, nimekaa hapa nimetulia, alishaniahidi kwamba atanipa, alishaniahidi kwamba atanibariki, alishaniahidi kwamba atanifanikisha, alishaniahidi kwamba ataniwezesha kwenye hiki na hiki, alafu umekunja miguu, umekunja mikono, umetulia tu mahali, you are waiting. Nataka nikwambie utasubiri sana na hakuna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Utasubiri kwa muda mrefu sana, utaendelea kukata miaka na miaka, na unarudi madhabahuni, unaenda kanisani, unalalamika ya kwamba mbona mmehubiri hiki, mbona Mungu ameahidi hiki kwenye maisha yangu, mmekuwa mkihubiri jambo hili kwamba litatokea, lakini mbona sioni kwenye maisha yangu? Kwa sababu umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikutaka usimame pia, ili ahadi za Mungu ziweze kuwa real na ziweze kutimia kwenye maisha yako. Kwa hiyo tumejikuta tunapishana tu hapo. Umebaki tu unajua ahadi za Mungu, umebaki tu unalijua neno la Mungu, lakini kwenye swala la zile kanuni ambazo lazima uzifanye ili uweze kupokea ahadi za Mungu kwenye maisha yako, umekuwa ukizipuuzia, umekuwa ukizidharau. Na kanuni zimekuwa nyingi sana, tumeendelea kuzieleza hapa mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukieleza kwa habari ya kusoma neno la Mungu. Ni moja kati ya kanuni ambayo itakusaidia kumjua sana Mungu. Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Manake kumbe kuna swala la kumjua Mungu alafu mema yatakuja baada ya kupata amani. Sasa Mungu unamfahamu vipi? Ama Mungu unamjua vipi? Unamjua kwa njia ya kusoma neno lake, kwa njia ya kusikiliza mafundisho. Sasa kama utakuwa na dharau ya kusikiliza mafundisho, hauna muda wa kusoma neno la Mungu, how come unataka kumjua Mungu kwa njia ipi na kwa mfumo upi? Mungu atajifunua kwako kwa utaratibu upi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kanuni ya mfungo, kuna kanuni ya kutoa sadaka, tunaelekeza kwa habari ya malimbuko, lakini still kuna watu hizi kanuni wataendelea kuzichukulia poa, alafu they expect something to happen kwa msaada wa Mungu. Nataka tu nikwambie ukweli, wala hata mimi sitoi unabii hapa, lakini nakwambia ukweli, nothing will happen kwenye maisha yako kama hautachukua hatua ya kuamini na kufuata hizi kanuni ambazo zinaachiliwa madhabahuni. Nakwambia ukweli, utarudi na kusema ya kwamba mtumishi uliongea ukweli, lakini itakuwa too late, utakuwa umepoteza mwaka wako. Kwa nini usimjaribu Mungu? Eneo pekee ambalo Mungu anasema ni jaribu ni kwenye eneo la sadaka. Kwa nini usiamue kumtesti Mungu, kumwamini Mungu kwenye hiki kitu ambacho unataka ukifanye? Tunazungumza kwa habari ya kanuni ya maombi, lakini kuna watu tu wanasema, mtumishi, mimi siwezi kabisa kuamka usiku kuomba. Nataka nikwambie bado matatizo hayajakubana, bado mapepo hayajaanza kukuamsha usiku, bado majini na nguvu za giza hazijaanza kukutesa usiku. Utaamka tu. Sasa Hivi si Mungu anakulinda, unasema hauwezi kuamka usiku kuomba. Lakini kwa nini usubiri hayo mazingira? Kwa nini usubiri hizo nyakati ambazo zitakuwa za mateso sana na utakuwa unaomba kwa tabu sana? Bwana Yesu asifiwe. Why can't you wake up sasa hivi wakati bado uko tu fresh, hali yako ni nzuri? Kwa nini usiamke sasa hivi uombe? Kwa nini usitengeneze ratiba za mifungo sasa hivi wakati una pesa ya kula, wakati friji lina kila kitu, lakini unasema no, chakula kipo kwenye friji, jikoni kuna chakula cha kutosha, nina fedha ya kutosha mfukoni kwenye akaunti, lakini siendi kula, nataka leo nifunge nimtafute Mungu. Nataka nikwambie thamani yako itaongezeka sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Vipi kwa habari ya sadaka, kwa habari ya zaka, malimbuko? Kuna watu sasa hivi mko vizuri, lakini wala hamzingatii kabisa kwa habari ya sadaka. Mnasubiri nyakati zije kuwa ngumu ndo utakapopewa maelekezo ya sadaka unasema hata sina hela ya kula, natoa nini mtumishi, sina chochote. Lakini kuna nyakati Mungu alikupa ukadharau na ukapuuzia. Ole wako, kwa sababu nyakati zinakuja. Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
0 to billionaire.
Ni vile tu vyenye wanadamu bwana, yani sijui hata utumie nini kuelewesha.
Eh.
Lakini kwa hizi hamasa na hizi zilo ambazo tunazipiga hapa ndani,
Mm.
kama ni mtu wa kufikiri zitakufikirisha, na kama ni mtu wa kuchukua hatua utachukua hatua.
Kabisa.
Wengi tumekuwa tunasubiri matokeo pasipo kufanya. Yaani ni tatizo sana, hasa hasa sisi tunaojiita ni waamini wa Kristo.
Mm.
Tunaamini ni kweli. Kwa mfano kama sasa hivi tumefunga, tuko na siku 21 hapa za mfungo, si ndio?
Yeah. 21, yeah.
Tumefunga, wengi tunatabiriwa mambo makubwa, sijui umenielewa.
Mm.
Tunaishi na ule utabiri na baadaye yasipotokea tunaanza kulaumu watumishi wa Mungu, labda kwamba pengine si tabiri kutoka kwa Mungu, kwa sababu tulikaa baada ya kutabiriwa, tulikaa na kusubiri mambo yatokee.
Mm.
Ziko kanuni za kibinadamu kabisa za kufuata ili kwamba kanuni nini mambo yafanyeje yatokee.
Yatokee.
Hebu imagine, mimi nilikuwa najaribu kujiuliza, si ndio?
Mm.
Mariam alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si ndio?
Sahihi. Yeah.
Alikuwa bikira huyu, amjui mume, akapata mimba akamzaa Kristo.
Mm. Amjui. Mm.
Lakini nakaa najiuliza, kwani kulikuwa hakuna uwezekano wa ile mimba kuzaliwa ndani ya siku 2? Kwa sababu mimba yenyewe uingiaji wake ni wa kimiujiza.
Yeah.
Ingeshindikana nini ndani ya siku 2 akazaliwa?
Eh.
Kwa nini ilisubiriwa miezi ile ile ya kawaida ya mtoto kuzaliwa ndio akazaliwa?
9. Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Kumbe unakuja kugundua kwamba pamoja na kutabiriwa bado kuna kanuni za kibinadamu inatakiwa ufanyeje, uzifuate tu.
Uzifate.
Subiri miezi 9 ndio mimba ifanyeje, izaliwe.
Mm.
Lakini wengi tunatamani tukitabiriwa tukae na kunena kwa lugha nyumbani, sio unaelewa, tukisubiri matokeo. Lakini matokeo hayawezi kuja kama hautochukua hatua. Japokuwa ni mambo ni spiritual kweli, umetabiriwa na mtu wa Mungu, lakini anza kufanya. Kama ni biashara, tunafahamu ukuaji wa biashara. Mr. Consultant yuko hapa, si ndio?
Yeah.
Kuna washauri wanatakiwa wafuate.
Mm.
Kuna ile kitu tunazungumzaga kila siku, biashara uiache kwanza ikue, usiitegemee, upate muda wa kuifuatilia uweze kujua hatua zake.
Ikue. Mm.
Ni hatua za kibinadamu, si ndio?
Yeah.
Lazima uzifuate ili biashara iwe kubwa. Lakini umetabiriwa biashara kubwa, then unaweka pause.
Ndo tunasema kwenye biashara kuna kitu ambacho kinaitwaga grace period. Na kuna point ambayo tunaita break even point, point ambayo haupati hasara haupati faida hiyo. Lakini umezungumza hapo swala la msingi sana, ni kwamba tunasema Mungu huwa anafuata utaratibu, na ndio maana hata ameweka utaratibu wa watu kumuomba. Sisi tunaongea naye kupitia maombi ambayo tuna maombi yetu, lakini yeye pia anaongea na sisi.
Kupitia maombi ya.
Lakini sasa sio kila mtu anaweza akaisikiliza sauti ya Mungu ambayo inatoka moja kwa moja. Kwenye maisha ya kawaida amesema kwa mfano unafunga. Wakati unafunga unatenda nini? Ndio umefunga kula. Kula wewe hauli. Lakini matendo kweli yanaonyesha kwamba mtu umefunga. Unatumia hata dakika 10 kusoma Biblia. Umeshakaa hata dakika 20 kutafakari kwa nini unapitia hapo ulipo. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi tunaona ni vya kawaida, lakini kumbe ndo tunatoka kwenye utaratibu.
Ni vya kawaida.
Tufunge kula, lakini tufunge pia matendo. Kinachotuangamiza sana ni matendo yetu maovu.
Of course.
Hayo ndo yanafanya sisi tupotee sana. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo unajua watu wengine wanaona sifa kudanganya. Kwa mfano kudanganya, unajua dhambi ndogo tu. Lakini uongo ni dhambi.
Ni dhambi ya.
Tuwe wa kweli.
Kuna uongo umehalalishwa. Ule uongo uko wapi? Kwenye simu.
Ni dhambi hizo.
Huo ni wengi.
Unajua teknolojia ilivyokuja imerahisisha ufanyaji wa kila jambo.
Kama unataka kumfuatilia Mungu ni rahisi zaidi, lakini kama unataka kumfuatilia shetani ni rahisi zaidi.
Yeah, of course. Ni wewe uchague.
Wewe umechagua wapi? Kwa dunia ni kiganja. Ni wewe sasa unaamua kubia vipi. Na kwa nini usema tu kweli bwana, nipo saizi nipo zangu maduka 9.
Sasa inategemeana.
Aha.
Shida inaanziaga hapa.
Mm.
Ukimwambia ukweli na yule mtu kule anayekusubiri ni muhimu, ila wewe kwa uzembe wako umechelewa kutoka, si ndio?
Mm. Yeah. Yeah.
Unatengeneza mazingira kuone kwanza upo karibu.
Mm.
Upo karibu kufika, asikate tamaa kwa sababu mnachokwenda kufanya ni muhimu. Lakini swali ambalo unachelewa kujiuliza ni kwamba kama ingelikuwa ni muhimu, why haukutoka mapema?
Eh.
Yaani umechelewa alafu uje alafu hamna kitu kinakuwa, yaani mimi huwa nakuwa disappointed sana tunapo.
Eh.
Kuna ndugu yangu mmoja hivi, nitakuja kumtaja hapa siku moja.
Eh.
Akikwambia nakuja,
Eh. Eh.
na niko hapa nakuja, ni lisali moja.
Mm.
Hiyo sehemu ukihesabu ni kama dakika 10 tu, kama kweli angekuwa pale. Sio, unaelewa? Unakuwa disappointed sana.
Iko unachosema.
Na ni wengi.
Yeah, iko
Na afu si niseme ni kila mmoja.
sio kila mmoja, wengi.
Ni wengi.
Yeah. Nakumbuka kipindi ambapo nipo chuo 2017 hivi sikosei. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, tupo ndugu yangu sana, tunakaa sehemu moja, tunakaa room moja na ndugu yangu pia in terms of blood. Aha. Sasa nikawa namwambia bwana, mimi unajua maisha ya siku za mbeleni huko, nikishapata na mtu saa 6 tukutane. Asipofika saa 6 pale hawezi kunikuta. Tukawa tunacheka, ni ile hali ya kucheka, si unajua mnazungumza na nini na nini, mnafurahi.
Yeah.
Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa mnapanga mtu mkutane. Kwa mfano, mimi nilikuwa napenda kucheza mpira. Mtu anaweza kuomba, bwana PIDECK, naomba unielekeze. Saa ngapi? Saa tunasoma swali moja la akaunti. Sasa mimi nakadiria swali moja la akaunti ni saa 1. Linaisha. Nikimaliza zangu hapo naenda zangu kupiga mpira. Tunapatana njoo saa 10. Ili saa 11 niende zangu uwanjani. Sasa yule mtu anakuja saa 12. Wakati saa 12 ndio ilipaswa muda mimi kutoka mazoezini.
Kutoka mazoezini.
Uone unaharibu kila kitu hapo. Na hata sasa hivi siku ambazo zina sasa hivi huwa naamini kwamba nikipatana na mtu saa 6 au saa 9, usipokuja basi au tusipoonana basi, kwa sababu huo muda unakuwa upo fixed sana. Tena kwa mtu kama wewe Martin unafanya hivyo vipindi, unajulikana kabisa saa ngapi mpaka saa ngapi upo kwenye kipindi, saa ngapi mpaka saa ngapi utatumia muda wa kuandaa kipindi, na mtu bahati mbaya unamtajia kabisa ratiba. Kwa hiyo huwezi ukafanikiwa kama wewe sio mtu wa kujali muda, sio mtu wa kujali utaratibu. Ndio maana hata biashara ina utaratibu wake. Sema hatufuati utaratibu wa biashara kwa sababu yenyewe haikuambii kwa maneno. Yenyewe vitendo vyake tu utaviona. Duka lilikuwa limejaa, taratibu linaanza kupungua. Kwa sababu haujaenda na utaratibu wa biashara. Inahitaji nini? Biashara ni mtu, tunasema is an artificial person. Kwa hiyo unapoiendea biashara usichukulie ni wewe. Yule ni artificial person. Anahitaji kila kitu kuhusu yeye. Ndio maana biashara nayo ina matumizi. Sasa kama uzingatii matumizi ya biashara ndio unafeli kila siku. Kwa hiyo tufanye utaratibu, tutende matendo mema kwenye kipindi kama hiki. Hiko ndio kitu ambacho Watanzania naamini tunaweza tukafanikiwa. PIDECK, mbona inauma kama dadako kapewa mimba hapa, mimi na maumivu, mdogo wangu kabebeshwa mimba hapa na stress.
Nani huyo?
Yaani yeye hajataja jina, lakini Sunny B.
Nani? Nisaidie.
Mbona sijajibiwa? Nimeuliza kipindi cha nchi hadi. Mbona utaratibu tulishatoa jamani? Sasa hivi ni kipindi cha
Of course, yeah.
ibada.
Baada ya mambo ya siku 21 tutakuwepo hapa tunaendelea.
Na uzuri tarehe 28 anaisha. Zimebaki siku 8 tu.
Zimebaki siku 8.
Kwa hiyo vumilia. Ni kweli kabisa kufunga bila maombi si kitu, maana maombi ndiyo nguzo kuu katika maisha yetu ya binadamu. Anaitwa Zakaria pande za Kiseke. Mwingine anasema wakuu, mnasikika vyema sana hii leo, lakini pia nimependa na kuielewa sana Zero to Billionaire ya leo. Katele Mbasha kutoka Mwanza mjini kati. Sawa, hamasa leo nimeelewa kuanza na ulichonacho, ila swali langu mimi napenda kutangaza redioni, kwa hiyo na Vamiaje hapo? Nipeni ushauri by Andrew Wanyegezi. Sasa hivi kutangaza ni jambo rahisi sana. Ndio maana tunasema kuna online medias zipo. Kama unataka kutangaza, mfuate mtu yote mwenye online media. Unaweza tukakwambia uje kwenye PIDECK TV tunakuhoji pale unakachokifanya. Na kuna watu wengi sana wakubwa wametokea kwenye online medias. Sasa hivi wanafanya kwenye media kubwa za Tanzania, top media.
Sana. Mimi nafikiri tunarudi pale pale.
Yeah.
Unakuta kama hivyo anatamani, lakini yeye anafikiria mainstream kwamba aende redioni, aende wapi, wakati kuna anza watu wameanza na simu, wanarekodi kwa kutumia simu na watu wakaona.
Yeah.
Na nowadays tunapozungumza ni watangazaji wakubwa. Kwa hivyo usisubiri.
Na kwa uwezo wa Andrew mimi nafahamu ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa. Kama utaandaa content yako, mimi nitaipandisha hewani watu waweze kuiona. Hiyo sawa ofa. Sasa hakuna kitu kingine. Sababu utajielezea wewe mwenyewe kama uwezi au unaweza. Maana kuna watu wengi wanasema tunahitaji platform. Hey, platform zipo nyingi na hiyo platform moja hapo njoo. Unaweza ukapata. Naomba mnisaidie, kuna rafiki yangu anachanga moto moja ambayo ni kusahau jambo lolote atakalo lisikia au atakalo ambiwa. Je, nifanyeje ili awe anakumbuka kila anachoambiwa au anachosikia? Hata mbinu moja tu inatosha. Kwanza awe mtu mkubwa wa kuandika, maana kichwa kimeumbwa kusahau. Hiyo ni nature ya mwanadamu kusahau. Lakini kwanza napaswa uwe unaandika, lakini pia angalia akili inafanya mazoezi ya kutosha, unakula vizuri, jenga kwanza afya ya kawaida, lakini andika. Ukiwa na afya timamu ni rahisi sana mambo mengine kuwa vizuri. Naitwa Paulo nikiwa napatikana jiji la Mwanza, Igoma. Naomba Mungu kila siku ni mjue kamili. Na watakia mchana mwema. Sawa. Sasa twende kwenye zibaki dakika 5.
Mtukati. Sawa, 0763102222. Sasa unaweza ukapiga simu alafu tutakuuliza swali hapa ndani na ukijibu sawa sawa natakakanavyo, kama nilivyokwisha kutangulia kusema, utajishindia vocha katika mtandao wote ule ambao utakuwa unatumia. 0763102222 unaweza ukapiga simu sasa.
Watu wapo active kweli kweli, na mimi ndo kitu ambacho nakipenda zaidi. Kwenye line ya simu, halo.
Halo.
Punguza sauti ya redio yako kabla hujaongea, na tumia simu kuongea. Punguza sauti ya redio yako.
Nishapunguza.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Anazungumza na Saibu kutoka Kayenzi ndogo.
San B kutoka Kayenze Ndogo. Umesikiza kipindi mwanzo mwisho?
Nimesikiliza kwa makini.
Umesikiliza kwa umakini. Swali letu ambalo tunapenda kukuuliza, tukuulize swali la aina gani kwanza unataka?
Swali la lolote lile.
Hivi kirefu cha hospitali ni nini?
Cha?
Hospitali si kila siku naenda. Lakini hospitali ni neno la Kiingereza, si ndio? Sasa kirefu chake inasimama nini? Mimi na kuanzia O ile H ho ni house. Wewe endelea mbele, malizia.
Bwana ngumu. Yaani kifupi chake ni ndefu sana.
Kifupi chake ni ndefu sana. Basi taja hata maneno mawili tu, mimi ninaanza house.
House. Ngumu hiyo.
Hiyo ngumu. Basi mwisho wa kipindi atakayepata ndio atakayekuwa mshindi.
Haya.
Swali lolote unalokutana nalo, kwa sababu nilimuuliza nimuulize swali gani, amesema lolote. Na wewe pia una nafasi ya kupiga simu tuweze kukuuliza hapa kwenye laini ya simu. Halo,
Hello.
tunazungumza nani kutoka wapi?
Nazungumza Dennis Mkama kutoka Mabutiwa Geita hapa.
Ni msikilizaji wa muda mrefu au ndo leo tumesikiliza Maarifa Center? Mafuta yameisha njiani. Una nafasi ya kupiga simu ili tukuulize. Halo.
Hello, habari hapo.
Salama, tunazungumza nani kutoka wapi?
Riziki
Kutoka Meko. Msikilizaji wa muda mrefu au ndo leo tu mara ya kwanza kusikiliza?
Leo tu leo.
Leo. Sasa ngoja nikuulize swali ambalo mtaani kwako kila siku nakutana nalo. Meko anachoma sana chips hapo, si ndio? Chips kwa Kiswahili inaitwaje?
Kibanzi.
Inaitwa
Kibanzi.
kibanzi. Umesema unaitwa nani jina lako?
David.
Haya, sawa. Kama utaibuka kuwa mshindi basi tutakwambia. Huyo ndugu yetu namba yake inaishia 139. Ndiyo namba ambayo yeye kwenye laini ya simu. Halo. Halo.
Naam.
Kwema.
Ya kwema.
Nani kutoka wapi? Punguza sauti ya redio yako.
Ongea na Zakaria kutoka pale za Kiseke.
Zakaria kutoka pande za Kiseke.
Yeah.
Mimi nikupe bahati kuuliza swali ambalo unauliza swali ambalo mwenzako aliulizwa. Hospitali kirefu chake ni nini? H ni ile ho ni hosp, ni house.
Wewe
Internet kwa Kiswahili? Ah, kakimbia kabisa. Ah, muda unakimbia. Tunapokea simu mbili za mwisho. Halo.
Kaka Bide habari.
Salama, tunazungumza nani kutoka wapi?
Nazungumza na Deus, kijana Deus kutoka Buswelu.
Deus kutoka Buswelu.
Unanikumbuka?
Mchezaji wa mpira.
Ndio.
Sasa bwana, internet kwa Kiswahili inaitwaje?
Internet. Mtandao.
Haya, sawa sawa Deus, kama utaibuka kuwa mshindi basi tutakupa zawadi ya vocha.
Haya.
Haya. Mwingine huyu, simu ya mwisho. Halo.
Alo, naongea na Frank, nipo Nyamongoro.
Frank kutoka Nyamongolo.
Ndio.
Unatumia simu janja?
Hamna.
Unatumia simu ya kawaida?
Ya kitochi.
Ya kitochi.
Ya.
Hivi kuna ile chaja ambayo ni USB, si wako unatumia kuchajia simu yako?
Hamna.
USB, lakini unaijua USB?
Ndio.
USB kirefu chake ni nini? Au USB ni maneno matatu hayo. Kirefu chake ni nini?
Hiyo ngumu hiyo.
Hiyo ngumu.
Yeah.
Mtandao kwa Kiswahili unaitwaje?
Internet.
Aha. Haya, sawa sawa. Kwa internet ndio Kiswahili?
Yaani mtandao, yaani mtandao. Ni mtandao.
Haya, sawa sawa. Kama utaibuka kuwa mshindi tutakupigia simu. Muda umeisha jamani. Lakini moja ya vitu ambavyo nimefurahi kutokana na watu wanavyojibu, muda wa kupiga simu umeisha. Kesho nayo ni siku, unaweza uka huyu kasemaje? Hospitali ni House of Sick People including Patient and Labor by Andrew Wanyegezi. Nusu umepata, nusu kidogo. Hapa kuna maneno yamekosekana. Treatment sijaona hapa. Sawa. Mshindi wetu aliojibu kibanzi bila shaka anatokea Meko. Chipsi ni vibanzi, si ndio?
Vibanzi ya.
Kwa akisema kibanzi,
Amesema kibanzi vibanzi.
kasema kibanzi.
Nafikiri tu ni namna alivyo pronounce, lakini yuko sawa.
Aha.
Alikuwa anamaanisha vibanzi.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu wingi wa chips ni nini? Wingi wa chips.
Chips. Wingi wa chips ni chips.
Wingi wa vibanzi au uchache wa vibanzi.
Sasa kwa Kiswahili unajua na Kiingereza ni tofauti. Maumbo ya maneno. Kwa tuliosoma sarufi ya lugha.
Sasa ndio maana nasemaje? Yuko sawa.
Iko sawa.
Kwa sababu kibanzi vibanzi alikuwa na maana ile ile tu, kuna namna.
Yeah. Basi sawa, yeye ndio mshindi wetu wa leo.
Kutoka Meko.
Kutoka Meko tutakutafuta hapa ili mambo yawe mazuri.
Umeshindwa kujitambulisha ndugu mtangazaji.
Naitwa Pidek underscore, nimemaliza hivyo leo siku ya Ijumaa tatu.
Sema umemaliza kama unatupokea, sawa. Sisi tunaipokea. Asante.
Auishi maneno.
Bwana, sawa, sisi ndo tunafika tamati namna hii hapa. Nikitizama saa yangu ukutani ninaambia hivi sasa ni saa 6 kamili, saa 6 na dakika zake 3 za mchana. Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha, lakini siku zote tukitaka kuhitimisha hapa huwa na kunongoneza kajambo kidogo ambako katakusaidia. Oprah Winfrey aliwahi kutamka maneno fulani hivi, yasikiliza. Alisema hivi: kwa kutazama tu ulichonacho maishani kila siku utahisi una cha zaidi, ila kwa kutazama unachokosa maishani kamwe hutakuwa na cha zaidi. Mimi ni Mlumbi na Mbuchi, mwinjilisti mtembezi, lakini jina langu ambalo wazazi waliketi wakanikabidhi pasipo kunishirikisha, mimi naitwa Martin mwana wa Suleiman Martin Betese. We sign out until next time.
PIDECK TV.